Ile mada yetu kuhusiana na hali ya masoko ilivyo katika kaunti mbalimbali. Nilikuwa nimekuuliza, je, umeridhika na hali ya masoko katika kaunti yako? Hapa studioni tuko naye Khalil Jubat ambaye ni waziri wa masuala ya biashara kutoka kaunti ya Garissa. Asante sana kwa kuungana nasi. Atakuwa anajaribu pia kujibu yale maswali ambayo ameweza kuulizwa ama kauli zilizotolewa na baadhi ya watu waliohojiwa na Rashid Abdalla muda mfupi uliopita. Mojawapo ya swala ambalo limetajwa hapa na yule mzee Muteti amesema kuwa mara nyingi wakati ambapo serikali inaamua kujenga masoko huwa hawawahusishi wale wauzaji, wale wachuuzi, kwamba wakiambiwa waende huko baada ya soko kujengwa wanahisi kuwa kwanza hamjatilia maanani mahali ambapo wateja wapo.
Kuhusishwa. Yeah. Ni kweli. Shukran Mosherima. Ni kweli naungana kwao, hata kila mahali tukikuwa tunaona tu shida ni sawa. Sana sana utaona soko zimejengwa mahali ambaye ni mbali na wateja. Na hiyo inatokana kwa sababu wale wauzaji hawahusishwi kikamilifu. Itakuwa tu ni watu wanakaa, kama ni waziri, kama ni kikao fulani wanakaa, alafu wanapitisha tu bila kuwahusisha hawa watu. Baadaye alafu ikijengwa, hata wakati wanaijenga, hata design yenyewe haimbatani na mahitaji ya wachuuzi. For example, sisi saa hii tulikuwa tunajenga ma stalls 8 katika Garissa town. Wakati tumeipangia kujenga na imeanzishwa, tulikuwa tuna target yetu ilikuwa jua kali. Wakati tumeanzisha, baadaye tumeenda kuongea na wao, wanasema nyinyi mnajenga sawa, tunahitaji, lakini hii floor mnaweka na hii kazi tunafanya haziambatani. Ikabidi tu redesign. Hiyo inamaanisha kama kwa mwanzo kama tungewahusisha wao, mara nyingine ingekuwa rahisi kuendesha. Mahali ingine unaona mtu ameenda kuamua, ameweka soko kubwa na ametumia zaidi ya milioni 10 ama 20. Na wale hata wanaishi huko wanaweza hawezi tosheleza hata katika hiyo soko. Ni wachache mno.
Naam.
Sasa hizi mara mingi inawafanya watu wakuje watafute wateja, kwa sababu mtu ambaye anafanya biashara lazima kuwe na customer. Issue nyingine ni mtu anajenga soko lakini social amenities hazipo. Maji haziko, choo hakuna.
Hakuna choo,
Itabidi mtu wakati akisikia haja ndogo atoroke kila wakati kwa nyumba zingine. So awacha biashara yake, na ukiacha biashara unajua kuna wezi, kuna shida zingine zinatokea.
aache biashara.
So kama tungehusisha wale wanahusika na biashara, wafanya biashara wakae wajieleze wenyewe wanataka soko mahali gani na wanataka design gani, ingekuwa rahisi.
Na haya mambo huwa mnajadiliana katika ule muungano wenu wa mawaziri wa biashara kutoka kaunti mbalimbali.
Hasa kwa sababu sana sana ukigundua ni pioneer county government ndio walikuwa na hiyo shida. Sisi kama wale wameingia sahihi tumegundua kwa nini soko nyingi katika nchi mbalimbali kama Laikipia, kama Marsabit, kama Garissa, Mandera, utaziona soko zimejengwa mamilioni ya pesa lakini hakuna mtu anatumika. Huko kwetu tunaita majumba, watu wanaita wana nickname majumba ya mbuzi. Kwa sababu unajenga utaipata mbuzi ndio wanaitumia. Sasa tukagundua hivi shida tunaweza toka namna gani? Tukagundua kwamba lazima tuhusishe watu kikamilifu.
Naam. Na lile soko la Garissa ambalo liliteketea mwaka jana mwezi Agosti, hali yake iko vipi kwa sasa? Mshaanza kujenga, mna ile design ambayo mnataka kuhakikisha kuwa itakuwa hivi, mmeweza kuwahusisha wale wachuuzi ambao walikuwepo wakati huo?
Yeah. Yes. And shida moja kwamba ni ya soko ya Garissa ama soko zingine ambazo zinachomeka ni soko ambayo zimejengwa kiduni, utaipata ni vibanda. Unajua kama serikali ingehusishwa wajenge soko ambaye ni standard, ambaye iko na vifaa kuzuia moto, hangetokea. Sisi kama county tumekaa na tumegundua kwamba hii soko kila wakati huwa inachomeka, vile tunaweza simamisha ni tujadiliane na wafanya biashara hapo ndani. Kwa sababu na ukiamua siku moja utatoa wao, tena ni vita.
Naam.
So lazima tunaamua tukae na wao tuelewane, tukielewana alafu tuone design gani ambayo tunaweza jenga soko ambayo itakuwa haitapata moto kila wakati. Lakini hata ukigundua chanzo za moto katika masoko kila mahali ni chanzo mbili. Moja ni hizo kutopangiliwa, ya pili ni siasa. Utaona watu wanazozana biashara. Ukiona Garissa imechoma wakati election, tumetoka kwa election.
So inaona kwamba watu fulani wameona wacha sasa wapigane. Na unajua soko kama Garissa, hiyo soko Mugdi inawahusisha zaidi ya watu 10,000. Watu wengi ambao wanatumia hiyo soko kwa kupata mahitaji ya kila siku. So ukichoma soko, na hata si Garissa pekee, kila mahali wanaona list hiyo serikali ambayo inaingia ambayo wewe hutaki itapata kazi kibarua ngumu ya kuhandle hiyo watu ambao wanatoka. Lakini sisi kama serikali tumekaa na tukasema hii mambo ya kujenga soko kiholela tukomishe. Tunataka tujenge soko after tumefanya research ya kutosha, inahitajika kweli.
Naam.
Kama inahitajika inaweza accommodate watu ngapi?
Hebu sasa tuangazie hali ya soko katika kaunti ya Bomet ambapo Martin Kosgei yuko katika soko la Kapkatet. Kosgei, hujambo? Hebu tueleze hali iko vipi, wachuuzi hapo na wananchi wanaridhishwa na hali ya soko hilo?
Naam, asante sana Mashirima, kwa kweli nakujia moja kwa moja kutoka maeneo ya Kapkatet katika kaunti ya Kericho. Labda tu nikufahamishe yale yanayojiri kutoka maeneo ya Bomet ni kwamba serikali ya kaunti ya Bomet iliwalazimu wanabiashara kubomoa maduka duni na hivyo kuwasongesha hadi masoko ambayo ilikuwa imetengenezwa na serikali, na hivyo basi wenyeji wa Bomet waliweza kulikumbatia na kuhama na kuendeleza biashara yao hapo. Ukifika maeneo kama ya Sotik pia ni maeneo ambayo bado haijatumika, maeneo ya Konoin pia haijatumika. Na katika kaunti ya Kericho kuna maeneo pia ya Kipkelion ambapo wenyeji pale ni sehemu ambayo imesaulika kabisa. Maeneo ya Litein pia kuna soko kama hiyo ambayo haifanyi kazi, na hapa leo niko katika maeneo ya Kapkatet ambapo kuna soko hapa pia ambao wenyeji wanadai kwamba bado haijafanya kazi kwa muda wa zaidi ya miaka 13 hivi. Na hivi sasa tunaungana na wakazi wa hapa Kapkatet ambao ni wanabiashara. Mtueleze hisia zenu kutokana na soko hizi ni gani? Kwa majina unaitwa nani, alafu tueleze.
Kwa majina yangu naitwa Reverend Robert Yepkony. Mimi ni director wa Holistic Kenya Star Girls High School. Mimi ni mwenyeji wa hapa. Sasa shida ambayo tuko naye hapa hivi ni kwamba hii kiwanda cha kuuzia kilianzishwa zaidi ya miaka 13 lakini haikukamilika. Ukiona tu ni vile tu waliweka tu hiyo chuma ya kusimama, kisha wakaweka tu baa, wakaweka mapati, lakini hawakuweka vitanda, hakuna meza, na kwa hivyo imekuwa ni ngumu sana watu wakuje hata kuweka vitu vyao vya kuuza na hata kununua. Unaona sasa hapa imebadilika, hata ng'ombe siku hizi wanatumia hapa ndani. Shida ingine tena ni hii, hawakuweka barabara ya kuingia hapa ndani. Ukienda karibu 50 meters kutoka hapa ni hakuna barabara ya kuingia hapa ndani. Hiyo ndio imekuwa tena shida ambayo imechangia ili watu hawawezi kuingia hapa ndani. Vile vile tena mambo ya drainage. Hapa hivi ikinyesha unaona hapa hivi iko chini. Kwa hivyo ikinyesha ndio maji yote inateremka huko, alafu hapa hii kiwanja yote hii inafurika na kwa maji. Sasa kwa hivyo inakuwa ni ngumu sana kwa wauzaji na wanunuzi waingia hapa ndani na kuweza kushughulika na biashara yao.
Hapa naona mama moja, kwa majina unaitwa nani, alafu tuambie biashara ambayo unaifanya hapa Kapkatet ni gani na mbona mtumie hapa? Naona siku hizi mnauza bidhaa zenu kwa barabara na mtumie hapa.
Unajua hii nyumba wakati ilijengwa tulikuwa na matumaini makubwa. Nyumba hii ya soko ijengwe, wamama watoke nje wafanye kazi zao. Lakini sasa hii nyumba imejengwa imekaa hivyo, hatujui inaelekea wapi, hatujui maendeleo yake ni nini. Ona choo kama hii imekuwa guest, huwa watu wanalala hapo, ile ya public pale haitumiki, huwa kinyesi inatupwa mahali popote pale.
Naam, labda mtu wa mwisho, karibu tueleze shida yenu hapa ni hasa ni gani? Mbona mtumii soko?
Shida hapa mimi naona ni mambo ya poor planning, eh? Kwa sababu ukiangalia watu wako hapa hakuna choo. Imagine sababu 1000 people hawana choo. Barabara naye hatuna accessible na tuelewe nini inaendelea. Sasa hapa imekuwa insecurity sana na revenue inachukuliwa. So
Naam, watu wa serikali wa kaunti wameweza kuwatembelea hapa na kujua shida gani ilitokea ndiposa wenyeji wa hapa Kapkatet watumie masoko haya.
kila mara tukiwauliza wanatunyamazia, hawatujibu chochote, wanatunyamazia kabisa.
Naam, Mashirima, hayo tu ni hisia za wanabiashara kutoka maeneo ya Kapkatet. Kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwako studio. Mimi naitwa Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.
Asante sana Martin Kosgei hapo. Jumbe zinazozidi kuingia ni nyingi. Kuna ambassador anajiita Ambassador Daniel Mugai anasema soko zijengwe karibu na barabara na wachuuzi wapate nafasi ya kupeana maoni yao. Mwingine anasema anatazama kutoka Mlolongo. Mwingine hapa Sarich Joseph anasema ameridhika kabisa na kaunti yake ya West Pokot. Mwingine hapa anasema kuwa anaitwa Mwangi Maina anasema nadhani wengi dhamira ni kutega wateja kabla pesa ziishe mfukoni, tena wengi tu wavivu kuingia ndani sana. Sasa sijui kama anasema wateja ndio wavivu ama wachuuzi ndio wavivu. Swali ni umeridhika na hali ya masoko katika kaunti yako? Je, umeridhika na hali ya masoko katika kaunti yako? Zidi kucha